Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa sehemu ya 17 leo ndo tunaitazama rasmi kabisa. Lakini kabla ya kuiangalia Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa sehemu ya 17, ni vema nikawakumbusha wale ambao bado hawaja subscribe katika channel yetu hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie ndugu yangu, hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani kila kitu hapa ABALQAASIM Online TV kinapatikana katika mazingira yaliyo mazuri kabisa. Watu wengi wamekuwa wakifarijika na kisa hiki, na bahati njema kabisa kisa hiki kimekuwa ni kama kisa cha dunia. Yani sasa dunia nzima watu wote huwa wakiangalia ABALQAASIM Online TV inawaletea kitu gani. Asanteni kwa kampani yenu na kwa kuonyesha kwamba tuko pamoja sana. Inshallah taala sitajitahidi kuwaletea vitu vizuri kila leo. Kumbuka kumalizika kwa kisa hiki ndio kuanza kwa kisa kingine bora kuliko hata hiki ambacho unakisikiliza leo. Inshallah tunaendelea na sehemu hiyo ya 17. Lakini pia niwakumbushe wale wapenzi wa Jumjumia, kuna watu wanaisubiri kwa hamu dua ya Jumjumia, lakini kuna mabadiliko kidogo katika dua ya Jumjumia. Mabadiliko yaliyopo ni kwamba badala ya kufanyika Dar es Salaam, sasa Jumjumia itafanyika Zanzibar. Na kwa bahati njema tumefungua kituo cha dua pale Zanzibar, maeneo ya Mkunazi Samaki Kisauni, kwa wale ambao kwamba wanahitaji kutuona kwa kupata huduma zetu complete zilizokamilika. Sasa tuna ofisi maalum kabisa pale Zanzibar, Mkunazi Samaki, maeneo ya Kisauni. Wakazi wa Zanzibar karibuni sana sana sana, au piga simu namba 0779 78 13 28, 0779 13 78 13 28. Hiyo ndio namba kwa wale walioko Zanzibar wanaohitaji kuwasiliana nasi na kuja kupata huduma mbalimbali. Dawa zote unazozijua wewe zinazopatikana ABALQAASIM basi zipo pale, kuanzia miti saba mujarrab, Anabati Munawwara, Khaizarani, Alwabalu, Alitihabu na dawa nyingine nyingi, Quwatul Asli, zote zinapatikana pale Mkunazi Samaki. Karibuni sana wadau wa Zanzibar insha Allah. Na sasa tusonge mbele na kisa chetu, lakini kabla ya kusonga mbele ni vema tukaangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia ili tuweze kusonga mbele. Wapi tulipoishia? Tuliishia hapa.
Kaka Jabir ndo tulomwambia baba akupigie simu kwa sababu tunakuhitaji urudi nyumbani, tumekumisi sana, tunapata tabu, baba ameshaona umuhimu wako, kwa hivyo unatakiwa urudi nyumbani. Akaambia, fisadi mkubwa, muongo wewe, kama ni kweli mpe Jabiri naye niongee naye. Aliposhika Jabiri simu akamwambia dada Mariam, kweli anayozungumza kaka Arkam ni sahihi kabisa, rudi nyumbani kwa sababu tumekumisi sana na kuna matatizo mengi yalitokezea kwa kutokuwepo kwako. Mzee mwenyewe amesema anakuhitaji urudi na mama pia wamekubali. Akaambia mpe simu mzee Jindal niongee naye. Jindal alipochukua simu akaambia, naam mwanangu Mariam, vipi? Mariam akamwambia, mzee, kuna kitu gani umeniandalia kunifanyia ili mradi uweze kuja kunitesa hapo nyumbani? Jindali akamwambia, hapana, sijaandaa kitu chochote kibaya mwanangu, isipokuwa nimemwona Arkam, nimemwona Jabir, hawana raha, na mimi nampenda sana Arkam, lakini nampenda pia Jabir. Nilipoona hali kama hiyo, ndo nimeamua nikuite wewe urudi nyumbani, tafadhali mwanangu, rudi uje kukaa na wadogo zako. Akasema mpe mke wako. Alivyompa Bi Maimuna, akaambia na wewe unasemaje katika hili? Bi Maimuna akasema, mwanangu, msimamo wetu ni mmoja, endapo utarudi utarudisha furaha. Arkam amekuwa hafanyi tena vizuri sasa hivi darasani, ni kwa sababu kila muda anakaa na kutaja wewe, mwisho wa siku Arkam mpaka anakuota ili wewe uweze kurudi. Sasa yale mazungumzo yaliokuwa akizungumzwa Arkam na Jabiri wanasikia. Jabiri anatia shaka, mbona chumvi zimekuwa nyingi? Kuna nini mpaka dada anaitwa katika mazingira kama haya? Wenyewe pia akatia shaka, Mariam akawaambia ngojeni kwanza nifikirie. Mariam akakata simu, ndipo akainua simu yake akampigia Sheikh ABALQASIM ili amueleze yale ambayo kwamba yanajiri kwa kina Jindal. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli hii.
Naam, hapo ndipo tulipokuwa tumeishia kwamba Mariam baada ya kushawishiwa na mzee Jindal kwamba arudi nyumbani, lakini kumbuka mzee Jindal anamwambia Mariam arudi nyumbani kwa sababu ya maslahi yao. Yaani kuna jambo wanatakiwa kulijua na kulifanya kuiokoa nafsi ya Arkam ambayo sasa inaonekana imeingia katika mtihani mkubwa sana. Arkam kuna mambo anayafanya ambayo kwamba wao wenyewe hawayajui yametokana na nini. Lakini mti mkavu aliwaambia kwamba hayo yote yanofanywa na mtoto wenu ni kwa sababu Mariam yule binti mliokuwa mnaishi naye hapo amemwekea jini maalum la kumtesa, anamkomoa kwa sababu nyinyi mmemfukuza yeye. Hilo ndilo ambalo Jindal mti mkavu aliwaambia. Kwa hivyo lengo na madhumuni la kumtaka Mariam arudi pale ili waweze kumtegeshea mtego na kumsaidia Arkam. Sasa Mariam alipopigiwa simu ili aitwe akasema subiri tumpigi, nitafikiria. Ndipo Mariam aliinua simu na kumpigia ABALQASIM. Alimpigia ABALQASIM na mazungumzo yalikuwa hivi: halo. Mariam alisema halo. ABALQASIM akaitikia halo, salamu alaikum. Mariam akasema alaikum salam. Akamwambia Sheikh, mimi ni Mariam. ABALQASIM akamwambia nimekupata kwa sababu namba yako niko nayo, niambie. Mariam akasema Shekhe, kwa taarifa niliyopokea kwa yule mzee Jindal nilipokuwa nafanya kazi zamani ni kwamba natakiwa mimi nirudi katika ile nyumba, lakini ajabu yenyewe amewashirikisha mpaka watoto wake, yani Arkam pamoja na yule Jabiri, wote pamoja na mama yao mwenyewe, wote wameamua mimi niweze kurudi pale nyumbani. Simu yao imenitia mashaka makubwa sana. Hebu niambie shekhe, kuna usalama kweli katika simu hii au kuna mchezo ambao kwamba nataka kuchezewa? Sheikh ABALQASIM akamwambia, sikiliza Mariam, wewe nenda katika hiyo nyumba, lakini kama utanisubiri nitakaporudi safari yangu itapendeza zaidi, ili ukiingia katika hiyo nyumba na mimi nikutengeneze, maanake hatujui wao wanakuitia kitu gani. Nataka nikutengeneze ili ukifika katika hiyo nyumba basi wao wenyewe wataisoma namba endapo wana jambo baya wanataka wakufanyie. Kwa hivyo ni vema kama ungenisubiri nirudi. Akamuuliza, kwani shekhe uko wapi? ABALQASIM akamwambia, mimi kwa sasa nipo Kigoma, kuna mambo kidogo nayamalizia, lakini siku mbili hizi hizi nitakuwa ninarejea. Kwa hivyo nitakaporudi hapo nitakusaidia namna bora ya kufanya ili kuweza kukutana nao hao wazee. Mariam akasema, basi shekhe, ni vema kama ningekusubiri, sina wasiwasi, nitakusubiri juu ya jambo hilo. Na masiku yalipita na kukatika, ABALQASIM akiwa bado yupo katika mji wa Kigoma, lakini ilionekana kama vile ABALQASIM anaanza kuwa tishio ndani ya ule mji wa Kigoma pale alipokuwa amefikia. Ndipo watu wengi sana ikawa wanasikia taarifa zake na wanakuja na wakiwaomba wale wenyeji wake kwamba wasimuondoe ABALQASIM kwa sababu watu wengi waliokuwa wanateseka hata pale mtaani, watu ambao walikuwa hawalali usingizi wao wa maana, sasa angalau watu wamekuwa wakilala, na wale magwiji wa eneo lile sasa wamekuwa wakishughulika na ABALQASIM kuangalia namna gani watamrustisha na kumfanyia kitu kibaya badala ya kushughulika na watu ambao wanawaumiza kila siku. Kwa watu wengi wakaenda wakawaambia kina Fataki kwamba tunawaomba huyu kijana msimtoe, abakie hapa mpaka pale ambapo sisi tutamalizwa shida zetu. Hakika watu wakawa wanakuja kwa wingi sana kwa kina yule Abdul Fatah wakimfuata ABALQASIM kwa ajili ya tiba mbalimbali, na ABALQASIM alikuwa akiwatibia bila ya khiana yoyote. Ndipo siku moja ukatokea mtihani mwingine. Kama kule unakumbuka ABALQASIM alipokuwa ameifanya ile dua maalum, mawe yaliyokwenda kutimka katika nyumba ya bwana mkubwa yule ilikuwa ni hatari sana. Bwana Ndara Mwigogo iliteremka mawe katika nyumba yake. Watoto wake na familia yake walianza kuota ndoto mbaya sana, kiasi ambacho alipata wasiwasi mkubwa sana na kujiuliza, huyu kijana atakuwa na kitu gani anafanya? Ndipo Ndara Mwigogo akasema hapana, kwa hili atalipia.
Siku moja ABALQASIM akiwa yuko matembezini, anatembezwa na wenyeji wake, swala la kumuondosha tena likawa limekufa. Wenyeji nao walipata faraja kubwa sana. Sasa wengi wakawa kwa upande wake. Kwa hiyo akiwa anatembea tembea hivi maeneo ya sokoni sokoni, akionyeshwa tu watu wanavyofanya shughuli zao pale sokoni, ghafla ABALQASIM alipopita katika sehemu moja akakuta kuna gari limebeba magunia ya mahindi na magunia na nafaka nyingine kama magunia 100 hivi. Sasa kuna watu wanayashusha yale magunia wanayaingiza kwenye, kuna watu wanapakia magunia katika gari, yani katika kakuta lori liko pale linapakia magunia ya mahindi kwa ajili ya kupeleka sehemu kwenda kuuzwa. Nadhani ilikuwa linakwenda mkoa mwingine. Sasa ABALQASIM alichoshangaa, anaona kuna watu wanapakia magunia ndani ya gari, lakini kuna mwingine ye kazi yake anayashusha na kuyatoa nje yale magunia. ABALQASIM swala hili likamshangaza sana, akamuuliza mwenyeji wake aliyofuatana naye, akamwambia, mbona naona hapa hao wanafanya mchezo gani? Yaani wengine wanaingiza magunia ndani ya gari, kuna mmoja anafanya kazi ya kuyatoa. Hii ni biashara gani? Yule mwenyeji wake akamwambia, ABALQASIM, unaanza sasa, watu wanapakia tu wale magunia, wewe unasema kuna mtu anayatoa pale. ABALQASIM akasema, hapana, hapa kuna mtu anayatoa haya magunia nje, badala wengine wanaingiza ndani, kuna mtu anayatoa magunia nje. Yule mwenyeji wake akamwambia, sasa tutaamini vipi katika hilo? Akasema, ni nani mmiliki wa gari? Hebu nitafutie mmiliki wa biashara. Sasa aliyekuwa na miliki ile biashara amesimama pembeni, anaandika yale magunia yanayoingizwa kwenye gari, kwenye lori, yeye anayaandika. Kufika pale, yule mwenyeji wake akamwambia, ni huyu hapa ambaye kwamba ndiye mmiliki wa haya magunia unayoona hapa. ABALQASIM akamwambia, salamu alaikum sheikh. Bwana akaitikia alaikum salam. ABALQASIM akamwambia, samahani bwana, ni mchezo gani ambao unauchezesha hapa? Ni kusudi au ni bahati mbaya? Yule mtu akamuuliza, kuna nini kwani ndugu yangu? ABALQASIM akamwambia, naona hapa kuna watu wanaingiza magunia ndani, lakini kuna mmoja namuona anayatoa magunia nje. Yule bwana akamwambia, shekhe, tustaniane bwana, hapa mimi nipo kwenye biashara, nipo kwenye kazi, usiniambie kwamba kuna mtu anayatoa magunia. ABALQASIM akamwambia, lengo lako ni kupakia magunia mangapi katika hii gari? Yule bwana akasema, natakiwa kupakia magunia 100. ABALQASIM akamwambia, ikishakamilika idadi yako waambie wayashushe, tafuta watu wayashushe ya magunia nje. Ukikuta idadi hiyo hiyo 100 yamekamilika, mimi nitalipa usumbufu wote wa watu kushusha ya magunia na nitalipa watu wengine kupakia tena haya magunia. Kwa wale wanaoshusha nitawalipa mimi na watakaopakia nitawalipa mimi. Endapo utakuta magunia uliopakia katika ile gari lako ni magunia sawasawa na ulioyakusudia. Yule bwana akamwambia sawa. Baada ya kumalizika idadi ya magunia 100, yule bwana akasema, sasa nataka tuyahesabu haya magunia yaliyomo ndani ya hili gari kama yametimia 100. Walipohesabu wakakuta ni magunia 85, magunia 15 hayamo ndani ya ile gari. Yule bwana akashangaa, akawauliza watu wake, nyinyi mmepakia magunia mangapi hapa? Wakasema, mzee, umetupa oda tutoe magunia 100. Wakaenda store wakakuta kweli store imeruhusu kutoa magunia 100, lakini ndani ya gari kuna magunia 85, magunia 15 hayapo. Akauliza, ni nani aliyechukua magunia 15? Kila mtu anasema sijui. ABALQASIM akamwambia, kuna mchezo umechezewa, kuna mtu alikuwa anashusha ya magunia na anayaingiza katika gari nyingine bila ya wewe kuona. Yule bwana akamwambia, je, mtu huyo umemuona? Akasema, mpaka sasa hivi namuona, lakini hapa tunavyozungumza huyo mtu anakimbia. Ajabu ya Rahman. ABALQASIM akamwambia, tazameni chini mtaona kuna nyayo. Lakini ajabu, yule mtu mwenyewe alivyokuwa anakimbia, ilikuwa zile nyayo zake zimegeuka nyuma, yani ule mguu alipouelekeza anapokwendea, basi kichwa kimegeuka upande wa pili, yani nyayo zimegeuka nyuma ya mgongo, yani kisigino ndo kimetangulia mbele, alafu nyayo zimegeuka nyuma ya mgongo. Maana yake akiwa anakwenda hujui anaelekea wapi. Huyo mtu katengenezwa katika mazingira maalum, na huyu ni aina ya jini wanamwita ghul au jini chuma ulete, ambao hawa hutengenezwa na watu, na tumeshatoa darasa lake sana majini kama hawa ambao binadamu huwatengeneza kwa lengo na madhumuni la kuwaibia watu pesa zao. Yule bwana akasema, sasa shekhe, nitafanya nini? Akamwambia, huu ni mchezo umetengenezwa, kwa hivyo la msingi hapa uikinge biashara yako ili hawa machuma ulete wasiweze kukusumbua. Ungepeleka gari hili Katika biashara zako ungegombana na madereva wako. Akasema, shekhe, ndio maana umeniona nimekuja kusimamia mwenyewe hii kazi. Sasa nikupe siri, kila siku nikitoa magunia kupeleka yanapopelekwa, kila mara ninaposafirisha lazima yapapatikane magunia fulani yamepungua. Madereva wanasema hawajui, wale wale makonda ninaowapa kusimamia wanasema hawajui. Matokeo yake mimi kazi yangu ni kufukuza kazi kila siku, nawafukuza kazi watu kwa sababu najua wananiibia. Yani hakuna hata siku moja uliokwenda mzigo mahala ninakokupeleka ukaenda mzigo ukiwa salama vile vile, ni lazima patakuwa na mapungufu. Leo wewe umekuja kunifungua juu ya hilo. Sasa ninachotaka mimi kukifanya na kuomba shekhe, tukae chini uniambie unataka kiasi gani na unataka nini, unikingie biashara yangu ili mradi hawa machuma ulete wasiweze kunisumbua. Abalqasim akamwambia, njoo, nimefikia mahala fulani, njoo tuzungumze. Wakati Abalqasim anaondoka naenda ile sehemu, mara yule bwana akamwambia, basi nitakuja kesho nitakapokuwa nimejipanga. Usiku wake Abalqasim akiwa amelala ndani katika nyumba ile alipofikia, akaanza kusikia nje makelele ya watu, yani kama vile kuna msiba, watu wanalia sana. Alafu akaanza kusikia bundi wanalia sana. Mara Abalqasim sauti zile alikuwa anazisikia yeye peke yake. Katika chumba alichokuwa analala, alikuwa sasa akilala na kijana mmoja akiitwa Salim. Sasa huyu Salim yeye alikuwa hasikii chochote, amelala fofofo. Ndipo Abalqasim akaona nisiwasumbue watu, akainuka taratibu akatoka nje. Alipotoka nje akaliona jitu moja linatisha sana, lakini akimtazama miguu yake anaiona ile miguu imeelekea kushoto na kulia, yani kisigino kimeelekea nyuma kisigino kimeelekea upande wa usoni, alafu miguu imeelekea upande wa nyuma. Abalqasim akajua huyu ndo yule yule jini aliyetumwa kwenda kuchukua yale magunia. Lakini jini yule mtu yule amekuja pembezoni mwake ameyaweka magunia kama 300 na zaidi, kayapanga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu anamwita Abalqasim kwa ishara tu, anamuonyesha yale magunia kwamba njoo uchukue magunia umrudishie mwenyewe, tutakubebesha leo magunia yote haya. Abalqasim wakati anasogea taratibu, ghafla akajisi kama anapinda hivi mgongo wake. Hiyo sasa sio ndoto, ni live. Abalqasim anayafanya hayo, akajisi kama anapinda hivi mgongo kinguvu, alafu akaekewa gunia la kwanza mgongoni, akaekewa gunia la pili, akaekewa gunia la tatu. Anaona yale magunia yote yanamalizika, anaekewa katika mgongo wake kama vile anatiwa adabu, kujifanya kimbelembele kusema mambo ya watu. Sasa wanamtia adabu, wakawa wanambebesha yale magunia. Magunia ni mengi mno, zaidi ya 300 yako pale na yote yamejaa mzigo. Abalqasim akawa anabeba, akawa anaambia, jamani, mgongo wangu mnaniumiza. Lile dude ambalo liko pale mbele yake, jitu si jitu, jini si jini, haliongei chochote. Mara akaja mzee mmoja, mtu mzima sana, akiwa na bakora yake mkononi, akaanza kumwambia Abalqasim, wewe si ni hodari? Sasa haya magunia utayabeba na utayarudisha katika kila nyumba ambao sisi tumedhulumu magunia haya. Nenda katika nyumba mzee fulani, akawa anawataja wale wazee, mpelekee mzee fulani, mpelekee mzee fulani, mpelekee mzee fulani. Akawa anataja, mpelekee bwana fulani, nenda katika duka fulani, nenda katika store fulani, huko kote sisi tumechukua haya magunia, hebu yapeleke. Abalqasim ikawa anainuka kwa shida sana, hawezi kutembea, mwili unamuuma. Mara ghafla akajisikia Abalqasim kama ameinuka hivi kwa ghafla, yale magunia akayatupa na wale watu wakapotea. Abalqasim akajikuta amesimama katikati ya mlango. Sasa hajui kama alikwenda kubeba yale magunia kweli au vipi, kajikuta kasimama pale pale katikati ya mlango, lakini mwili wake ulikuwa unamuuma ajabu ya Rahmani. Abalqasim mwili wote umemalizika huko nyanga nyanga, mwili unamuuma kweli kweli. Abalqasim jambo hili lilimshangaza sana sana sana. Hali ile Abalqasim ilimstaajabisha sana. Asubuhi alipoamka, anawaambia wenyeji wake kwamba mziki niliyokutana nao jana nimewezekana, katika siku zote jana nimewezwa. Wanamuuliza kitu gani kimetokea, akawasimulia ile tukio. Wale wenyeji wake walicheka sana. Mmoja akasema, ni afadhali wamekufanyia wewe mwenyewe shekhe, maana ungekuja kutubebesha sisi humu sijui ingekuwaje. Abalqasim akaanza kuyataja majina ya wale watu ambao aliambiwa kwamba hawa magunia yao yamepotea, yamechukuliwa, ayarudishe. Akasema kuna mtu anaitwa fulani, kuna mtu anaitwa fulani. Sasa wakati anayataja yale majina, Wale wenyeji wanasema hawa ni kweli wapo, lakini sasa sisi hatujui kama kuna kesi kama hizo. AbalQasim akasema twendeni nikawaulize kama kuna matatizo kama hayo. AbalQasim akatoka na wale wazee, wale wenyeji wake, akaelekea mpaka katika ile nyumba. Kufika katika nyumba moja, anawauliza, jamani, hivi nyinyi humu ndani mna tatizo gani? Wakasema kwa nini? Akawaeleza kilichotokea. Wakasema ni kweli kabisa, sisi tunafanya biashara kusafirisha magunia haya, likija basi, likija lori lile huwa tunashiriki, mimi naingiza magunia 10, wengine naingiza magunia 20, mwingine 25, yani anakuwa ni magunia mchanganyiko na kwenda kuuzwa. Lakini ajabu, ukifika kule wale madereva na makonda anasema kuna magunia kadhaa hayaonekani, maana yake hesabu ilikosewa. Hayo ndiyo maisha yetu, na kila siku tunapata hasara, mwisho biashara yenyewe tunakaribia kuacha. Tunalima kwa tabu sana, lakini biashara yenyewe imekuwa ngumu kweli. Hilo linatokea. AbalQasim akasema basi mimi nataka niwasaidie kila mmoja, kila mfanyabiashara katika nyinyi mchange pesa kiasi kadhaa, alafu tununue ng'ombe. Tukishanunua ng'ombe huyo, mimi nitafanya kafara kwa niaba yenu wote. Kwa hiyo kaeni mkutane, mzungumze juu ya jambo hilo, mimi niko tayari kuwasaidia. Wafanyabiashara wale waliungana na kwa bahati nzuri walikubaliana, wakaamua kutengeneza mazingira ya kununua huyo ng'ombe. Baada ya kumnunua ng'ombe, wafanyabiashara wale sasa wakaamua kufanya kafara ili kudhibiti habari ile ya chuma ulete. Kitu cha kufurahisha na cha kupendeza sana, habari ya chuma ulete ikawa imeishia pale. Watu wakawa wanaendelea kuleta vita vikali kwa AbalQasim. AbalQasim anakutana madhoruba haya na yale, mengine anamshinda, mengine anampiga, lakini maisha yanaweza kuendelea. AbalQasim siku moja, tukio lingine lililotokea pale akiwa Dodoma, akiwa Kigoma. Siku moja AbalQasim alikuwa amekaa nyumbani kwake, akaja bibi tena mtu mzima sana. Yule bibi akamwambia, mwanangu, nyumbani kwangu nina mtoto mgonjwa sasa hivi miaka kadhaa, karibu mwaka wa 9 huu. Yule mtoto simuelewi, naona kama anakwenda kuwa ndondocha hivi au mtoto asiyejielewa. Na kuomba kwa hisani yako, kama kuna uwezekano ufike nyumbani kwangu ukamwangalia yule mtoto wangu. Kwa hakika nimezunguka kwa waganga wengi sana, lakini mimi sijaweza kupata chochote kinachomponesha yule mgonjwa, na kuomba twende tukamtazame. AbalQasim akamwambia haina shida, mimi nitakuja nyumbani kwako. Siku iliyofuata AbalQasim alikuja kuchukuliwa na mtoto mwingine wa yule bibi, akaenda nyumbani kwa yule bibi. Kufika akamwona yule mtoto, hali yake anayoishi na mazingira aliyonayo. Akamuuliza baba yake, huyu mtoto yuko wapi? Yule bibi akasema, katika ajabu iliyopo, baba mtu hataki kushughulika chochote kuhusu huyu mtoto. Anasema kwamba ameshamtibia sana, ameshapoteza pesa sana, kwa hiyo hana haja tena ya kuweza kumtibia huyu mtoto. Kwa hivyo hivi unavyoona nahangaika mwenyewe, kila sehemu ninayokwenda ni mimi mwenyewe, kama kunatakiwa kutoa pesa natoa mimi mwenyewe. Kwa hiyo shekhe, napitia katika wakati mgumu sana, naomba unisaidie na Mwenyezi Mungu atakulipa. AbalQasim akamwambia, basi njoo pale nilipofikia tuzungumze kwa kina juu ya jambo hili, lakini akija mume wako mwambie neno hili, nimemleta shekhe hapa nyumbani, amesema hawezi kumchapa bakora mtoto chini ya miguu ya baba yake. Ukimwambia neno hilo tu mwenyewe atajua anamaanisha nini, na ukimwona amekuwa mkali sana juu ya neno hilo, akitamani kuonana na mimi mwambie aje, lakini kama hakutamani hilo, wewe njoo siku inayofuata, nitaweza kukusaidia kwa idhini ya Allah. Basi siku iliyofuata yule bibi alikuja mpaka pale ambapo alipokuwa amefikia AbalQasim. AbalQasim akamuuliza, nini kinachoendelea huko? Yule bibi akamwambia, Sheikh, wallahi nimezungumza na mume wangu, nimemwambia kwamba hapa nimemleta tabibu anayesikika hapa mjini kwamba ameingia. Nikamwambia kwamba tabibu yule alipokuja amemwona mtoto akasema hawezi kumpiga mikwaju mtoto chini ya miguu ya baba yake. Neno hili sijui alikuwa anamaanisha nini. Anasema mume wangu aliwaka, alikuwa mkali sana. Anasema baada ya hapo mimi mume wangu sijamuelewa tena, amekuwa mkali usiku kucha mpaka chakula amesusa kula, mume wangu amekuwa mkali sana. Lakini anasema usiku wa jana akatumika kwenye meza, mimi na watoto wangu tunakula, nikashangaa tumesikia hodi imegongwa hodi. Ile hodi wote tumesikia, na mume wangu akasema karibuni, karibuni, karibuni. Lakini aliposema vile hakuna mtu aliyeingia. Nikamuuliza mume wangu, kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona tumesikia hodi na umesema karibuni na hatumuoni mtu yoyote aliyeingia? Mume wangu akasema Mke wangu usiwe na wasiwasi, kwani kila mgeni lazima umuone tu anaingia humu ndani. Hakika mimi najua ni nani aliyeingia humu ndani. Jana ndo nimeanza kuona utofauti kwa mume wangu. Hebu niambie shekhe, nini kinachoendelea? ABALQAASIM akamwambia, umakini unahitajika. Kiukweli kama hujajua bado kinachomsibu mtoto wako, kinachoisibu familia yako, hata mimi kukusaidia sasa itakuwa ngumu. Kwa tukio hilo tu likufundishe kitu fulani. Akamuuliza, mume wako ana shamba lolote mnamiliki? Akasema ndiyo. ABALQAASIM akamwambia, nataka ukachukue mchanga wa nyumbani kwako, ukachukue na mchanga wa shambani kwenu, kwa siri kabisa uniletee, utenganishe huu wa nyumbani na huu wa shambani. Nataka nifanye kitu ambacho kitajulisha chanzo cha maradhi ya mtoto wako ni yepi, alafu we mwenyewe utaangalia namna ya kuweza kumsaidia. Yule bibi bila ya jizi, siku iliyofuata alichukua mchanga wa nyumbani kwake, akachukua na mchanga wa shambani kwao, akauleta kwa ABALQAASIM. ABALQAASIM akaufanyia dua, na dua aloifanya hapa ilikuwa ni dua ujumjumia. Aliifanyia ule mchanga, akamfanyia na ule bibi na baadhi ya watoto wake ambao alikuja nao pale. ABALQAASIM akawafanyia kumtoa ule mtoto ambaye kwamba ni mgonjwa. Alipomfanyia akaambia yule bibi, sikilizia mshindo, ndani ya hizi siku mbili tatu utapata nini kitakachoendelea, utajua nini kinachoendelea. Chukua umchanga urudishe katika shamba lako, lakini chukua na umchanga mwingine urudishe pale pale nyumbani ulikoutoa, halafu subiri ndani ya siku mbili tatu utaona kinachoendelea. Yule bibi anasema alipourudisha ule mchanga shambani pamoja na huku nyumbani kwake, siku iliyofuata alikuja mtu mbio sana. Yani baada ya siku ile aliyokwenda kurudisha ule mchanga shambani na pale nyumbani, siku iliyofuata majira ya saa 11 jioni, anasema alikuja mtu mmoja mbio sana na baiskeli. Alipokuja pale akamuulizia yule mzee ambaye ni mume wake yule bibi. Baada ya kumwambia kwamba hayupo ametoka, yule bwana akasema shambani kwenu hapapitiki, kuna joka kubwa sana liko pale, joka lile limecharuka, yani ni kubwa zaidi ya chatu, linakimbiza kimbiza watu. Hivyo huko sasa hivi watu wameweka mjadala, wanataka wakalichome moto, yani watu wamejazana. Kwa hivyo haraka muende katika hilo shamba. Yule bibi alipopata taarifa ile, moja kwa moja kwanza alikwenda kwa ABALQAASIM akamwambia, nimepewa taarifa sasa hivi kwamba shambani kwetu kuna jambo fulani linaendelea. ABALQAASIM akamwambia, hilo joka lipo katika shamba lenu miaka mingi mno. Mume wako ameliweka pale, ndo analitegemea katika kufanya mambo mbalimbali ya nguvu za giza. Anapata mambo yake na anapata shughuli zake katika nguvu za giza. Joka hilo ndo linatumika kuingia katika majumba ya watu na kuchukua watu. Vijana wanakuja kulima hilo shamba na kufanya vitu vingine mbalimbali. Mume wako anaonekana ameweka vitu ambavyo si vizuri katika shamba hilo. Sasa hilo joka litakuwa ni shida, kwa sababu tayari limeshakutana na sumu ya dua. Kwa hivyo litakuwa ni shida, litasumbua hilo joka kama halijaweza kushughulikiwa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, madamu ishafikia stage hiyo, mimi nataka kama watakuja wazee wa kijiji au wazee gani waje waniambie, tukalishughulikie namna ya kulitoa joka. Yule mama akasema, kwa staili hii siwezi kurudi kwa mume wangu, mimi nahitaji mume wangu aniache, kumbe ni mtu mbaya sana. ABALQAASIM akamwambia, haya ndo niliyoyakataa. Sikuwa na lengo mimi nikuachanishe na familia yako, sikuwa na lengo nikuachanishe na mume wako, na kuomba kwa hili, kama unahitaji niendelee kukusaidia, usiachane na mume wako katika hili. Tunao uwezo wa kumrekebisha mume wako na akakaa katika mstari mzuri na kila kitu kikaenda sawa sawa. Kwa hivyo ondoa wasiwasi wa aina yoyote ile, usithubutu kufanya hicho ambacho unataka kumfanyia mume wako. La msingi niachie mimi, nitajua namna kusambaratisha hilo joka. Mara mume wake akapata taarifa, akakimbia shambani, analikuta joka linahangaika, wanakijiji wanahangaika, wanakijiji ikabidi wawashe moto, wakaliripua shamba zima. Hatimaye lile joka likaweza kuchomwa moto, likaonekana limekufa pale. Wanakijiji kwa hasira wakalikatakata vipande. Yule mzee kwa kuzuga akasema, ni hatari, watu wabaya wameniwekea nyoka katika shamba langu, nyoka huyu anafanya nini? Akawa analalamika kwa ajili ya kuzuga, lakini yule bibi mke wake alikuwa anajua kwamba joka hili sababu yake ni nini na limetokana na kitu gani. Na upande sasa wa nyumbani, yule bibi anasema baada ya siku tatu kupita, Akashangaa siku hiyo amelala, akawa anasikia watu wanaongea sehemu ya jikoni, kama kuna watu wanaongea. Yule bibi alitoka taratibu akafika jikoni, lakini akifika jikoni anakuta mwili wake wote unasisimka, anahisi kabisa kwamba humu ndani katika hili jiko kuna watu, lakini hawaoni. Anasikia vyombo kama vile watu wanakwaruza kwaruza. Mara mume wake akaamka. Yule bibi alikuwa hajui kama mume wake naye kaamka. Bibi kafika jikoni, anashangaa shangaa, geuka nyuma, anakutana na mumewe amemsimamia. Anamwambia, unafanya nini na unatafuta nini? Kwa nini mimi wewe unanitafuta sana hivi? Unajua wewe hata riski unazozipata humu ndani zinatokana na kitu gani? Hujui kwamba mimi hizi ndo riski ninazozipata kwa njia hii? Kwa nini unaamua kunifuatilia katika mazingira kama haya? Yule bibi alichanganyikiwa sana. Mume wake akamwambia, sasa muda wako umefika. Unamuona huyu mtoto wako alivyo katika hali hii? Huyu ndo anayeniingizia mimi pesa na anayenifanya mimi kuonekana na kuheshimika mbele za watu. Sasa muda na wewe kuwa kama huyu umeshafika. Kwa hiyo subiri uone kitakachokutokezea. Wakati ule mzee anataka kumkaba yule bibi, ilikuwa ni usiku. Bibi alipiga kelele. Kwa bahati majirani wakawa wamewahi katika nyumba ile. Ndipo bibi yule akasema, kwa staili hii inayoendelea mimi sikubaliani nayo. Usiku ule ule yule bibi alimchukua mwanawe mgonjwa pamoja naye mwenyewe akarudi nyumbani kwa wazee wake katika kijiji cha pili na kumwomba ABALQASIM ili afike kwenye kijiji hicho aweze kwenda kumtibia yule mtoto. Kwa bahati mbaya sana, muda wa ABALQASIM wa kuishi pale Kigoma ulikuwa umemalizika. Kwa hiyo akamwambia yule bibi, kama utaweza wewe na mtoto wako muje mpaka Dar es Salaam. Mkifika pale ofisini kwetu Mbagala Kipati, tutaweza inshallah taala kumsaidia mtoto huyo. Lakini kwa sababu yule mtoto za kwake zilikuwa zimekwisha, ABALQASIM alisafiri kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam. Baada ya wiki moja yule mtoto aliaga dunia, alipoteza maisha. Hatimaye na yule bibi na mume wake, kwa habari zilizosikika kwamba yule bibi aliamua kuachana na mume wake kwa sababu yule mwanaume watu wote walimjua kwamba anafanya vitu gani katika eneo lile. Kwa bibi alimzika yule mwanaye ambaye kwamba alikuwa mgonjwa, hakuweza kufanikiwa kupona, lakini yeye na mume wake maisha yao yalikuwa yameishia pale. ABALQASIM alipoingia Dar es Salaam alifika Kigamboni katika eneo lake. Baada ya siku ya tatu watu wakapata taarifa kwamba ABALQASIM amerudi. Lakini ajabu ni kwamba siku ya tatu alifuatwa na yule Bi Sofia, alimfuata siku ya kwanza, yule jirani yake alimfuata siku ya kwanza kabisa kwa ajili ya kwenda kumuonyesha mama yake mdogo ambaye alikuwa anaumwa, ambao ni mama mzazi wa Mti Mkavu. Alimfuata na kumwambia, Shekhe, nimepewa salamu zako, nimeambiwa kwamba yule mama bi mkubwa anataka kuonana na wewe. Kwa hivyo siku utakayorudi tu niweze kumwambia kwamba uko hapa ili afanye utaratibu aweze kuja kuonana na wewe, ana mambo anataka mzungumze. ABALQASIM akamwambia hamna tatizo, mwambie kwamba sasa nimesharudi. Pamoja na hayo lakini mama akamwambia pia nina mtoto wa mdogo wangu yuko hapa yupo hapa kama miezi 6 hivi iliyopita, ana matatizo ya macho, nilikuwa naomba unitazamie kama ana tatizo lolote. ABALQASIM akamwambia basi mwambie aje. Alipofika pale yule binti amefika amevaa miwani. Alipofika pale akaivua miwani ile, akamwambia, akaanza kumweleza ABALQASIM anomsibu. Akaambia, shekhe, mimi unaoniona hapa ni mtaalamu wa uchoraji, mashallah, nimejifunza upambaji, napamba maharusi, nachola hina, napaka piko maharusi na watu mbalimbali. Lakini anasema kazi yangu hii nilianza kukutana na mitihani nilipopata safari ya kwenda Omani. Anasema nilichukuliwa Omani kwa ajili ya kwenda kuwapaka watu tupiko wanaonijua kule, basi nilikuwa nafanya kule, nimezunguka sana katika kazi hiyo. Anasema lakini nilipofika kule kuna baadhi sasa ya watu waliokuwa wakija niwapake hina, niwapake piko, walikuwa wananishangaza. Yaani mtu akifika pale ananiwekea mwili wake na mpaka piko, lakini nikimwangalia usoni namkuta anatisha. Mtu anageuka, anakuwa kama nguruwe, anakuwa kama nini. Nimechezewa michezo hiyo nikiwa Arabuni. Walikuja watu wengi sana wakiwa wananijaribu katika hili, na baada ya hapo nikaanza kupata maradhi ya kichwa. Kichwa kikawa kinaniuma sana. Baada ya kichwa kuniuma sana, nikawa kazi zangu Siwezi kuzifanya vizuri kule. Hatimaye niliamua kurudi kwetu, na mpaka sasa ninavyokuambia siwezi. Yani mtu akija nimpake hina, macho yangu hayaoni vizuri. Kwa hivyo unazikuta badala ya kutengeneza ua katika mazingira haya napindisha, kwa sababu macho yangu hayana uwezo tena wa kuona. Kwa hivyo asili ya tatizo langu limenianzia nilipokwenda Omani kwenda kufanya kazi ya kupaka piko maharusi na watu binafsi katika nchi ile. Nilikuwa naletwa watu wanaonitisha sana. ABALQAASIM akamwangalia akamwambia, hii ni michezo ambayo umechezewa na watu waliokuwa hawakupenda hii kazi uifanye, na hasa ulipoingia kule kuna watu walikuwa na kazi zao, umekwenda kuharibu soko lao. Kwa hivyo wameamua watu wale kukucheza, lakini inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu waona kivuli katika macho yako. Tunatakiwa tukivue hicho kivuli, tukikivua hicho kivuli, na bahati yako na nyota yako iliyovurugwa itarudi kama kawaida. Yule bibi akasema, shekhe, nitafurahi sana kama utafanya hilo. ABALQAASIM akamwambia, sasa nitakufanyia dua na nitakupa dawa za kuweza kujisafisha. Moja katika dawa iliyotolewa aliyompa huyu binti, alimpa dawa inaitwa Maawal Bukhuli. Akamwambia hii dawa utaitumia kwa ajili ya kukogea na kutia kwenye mafuta nazi utajipaka, lakini akamsomea na dua maalum ya ruqya, ruqya ya kisheria, nimeshaielezea inavyosomwa, ndio dawa yake. Mtu ambaye kwamba amepatwa na viini macho kama hivyo, yani mtu kaenda kazini akahisi kabisa kwamba tatizo lililotokea ni kwa sababu ya mahusudiwa kazini, labda alikuwa ni mshoni, sasa hawezi kushona tena, alikuwa ni mpishi mzuri, sasa anapika vyakula vinaungua, anapika vyakula havina ladha. Kuna watu mnaweza mkachezewa michezo kama hiyo. Sasa kama umefanywa hivyo, huyu mtu asomewe sheria, ruqya ya kisheria, halafu apewe dawa Maawal Bukhuli. Akifanyiwa namna hiyo, huyu mtu atapoa kabisa na mambo yake yataenda sawasawa. Naam, ABALQAASIM alimfanyia tiba yule binti. Baada ya kumalizana naye ndani ya wiki mbili tatu, binti anarudi anasema, shekhe, nashukuru sasa hivi angalau naweza kumchora mtu, lakini vile vile macho yangu yamekurudisha nuru, naweza kuona vizuri sana. Akamwambia, shekhe, kuna safari nyingine ya Omani inaninyemelea. Kuna mtu yule alioniita mara mwanzo anataka kuniita tena. Nikienda safari ya Omani na kuhakikishia posho yangu nitakayopewa ya kwanza kabisa ya watu kadhaa, basi posho ile yote shekhe nitakupa wewe kama asante yangu. ABALQAASIM akamwambia hakuna tatizo juu ya hilo, wala usijikalifishe, fanya kile ambacho kwamba kipo ndani ya uwezo wako. Yule binti alhamdulillah akawa yuko salama na maisha yake yakawa yanakwenda vizuri. ABALQAASIM akapokea simu kutoka kwa Mariam ikimuuliza, je, shekhe umerudi? ABALQAASIM akamwambia nimerudi, unaweza ukaja tukaweza kuzungumza. Nini kiliendelea, mpenzi mfuatiliaji? Usiache kusubscribe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutojutia kwa uwepo wako hapa, bali kila siku utajifunza vitu vizuri vikubwa na vyenye faida kubwa kwa ajili yako na kujua mambo mbalimbali katika dunia hii tunaoishi nayo. Ama Duau Jumjumia itafanyika kwa mara nyingine katika mji wa Zanzibar. Zanzibar tutafanya mwezi wa 12 pale ofisini kwetu Kisauni katika Mkunazi, kituo kinaitwa Mkunazi Samaki, na kwa sasa tayari tumeshapata tawi pale kwa huduma zetu automatically, huduma zetu completely zitapatikana pale, yani kama vile watu wanaopata huduma Dar es Salaam, basi pale Mkunazi Samaki Kisauni zitapatikana pia. Kwa wala msingi wewe unafika Mkunazi Samaki au unapiga simu namba 0779 78 13 28. Lakini kwa wale ambao kwamba wanahitaji tuwasiliane kwa mawasiliano ya kawaida ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Mwisho wa mwezi huu wa mfungo sita tutaingia kwa mayatima, hatujasahau watu waliotoa sadaka zao, tutawapigia hapa video live, mtaona YouTube namna tunavyokwenda kuwapa sadaka na zawadi mayatima wetu wapendwa, na Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao mmetabaruku kwa ajili ya hawa vijana wetu. Inshallah mwisho wa mwezi wa mfungo sita tutakwenda pale inshallah kwa ajili ya kuwapatia mayatima wale zawadi ambazo nyinyi tayari mmeshazituma. Ama wanaohitaji dawa, tunayo dawa miti saba mujarrab. Miti saba mujarrab ni dawa ya kuweza kuondoa uchafu ndani ya mwili. Kwa mfano, kuna mtu mwingine Amekula vyakula usingizini. Zile ni sihiri ambazo umekula kupitia kwenye usingizi wako. Kwa ukitumia miti saba mujarrab zitaweza kuondoka na mambo yatakuwa yako sawa sawa. Lakini miti saba mujarrab pia, kama una matatizo ya tumbo na matatizo ya kifua na matatizo ya period, hujapata mtoto kwa muda mrefu na ladha katika tendo la ndoa, tumia miti saba mujarrab, utaona maajabu itakayokwenda kukufanyia katika mwili wako, katika tumbo lako. Lakini vile vile wale kina dada ambao kwamba wanapata maumivu makali ama period zinapitiliza, basi miti saba mujarrab ina jawabu lako. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara kazi yake ni kukung'arisha, kukufanya ukashaini, ukapendeza mbele za watu, vile vile kukufanya una muonekano mzuri, lakini pia vile vile inafanya kazi ya kutuliza maumivu katika mwili. Kwa mfano mgongo, kiuno, kichwa, mguu vinauma, basi miti saba ya Annabatil Munawwara ina uwezo mkubwa sana wa kukusaidia kuondosha matatizo hayo. Lakini Khaizarani ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya mazingira. Kwa mfano dukani kwako unahisi kuna chuma ulete, nyumbani kwako njozi mbaya mnaota, hamuelewani, utaichoma hiyo ama utaitia katika ndoo ya maji, utakogea, Allah atakuonyesha maajabu makubwa. Alwabalu, mvua za mawe. Mvua za mawe kwa watu wenye tatizo la jimaa, wanataka kufunction vizuri, basi mvua za mawe alwabalu ni mahala pake. Lakini alwabalu pia kuondoa maradhi mbalimbali ambayo kwamba yaliyoshindikana, yale sugu na kutuliza mapresha na vitu kama hivyo, alwabalu ni jawabu lako. Ma'awal bukhuli pia ni dawa ambayo itakufanya wewe ambao hujawahi kuolewa, ama watu ambao wanakuja na kuondoka, ama mwanaume hujawahi kuoa, watu ambao wamekosa kazi, hawana kazi, wanapata mikosi wanapokwenda kuomba kazi, wanapofanya biashara, basi watumie Ma'awal Bukhul. Dawa hizi zina mapunguzo sasa hivi. Kwa mfano hii miti saba mujarrab yenyewe inapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000, lakini Annabatil Munawwara shilingi 10,000, Khaizaran shilingi 10,000, Alwabalu shilingi 10,000, Ma'awal Bukhuli shilingi 10,000. Kwa hivyo inshallah taala ukistaka utapiga simu namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wakazi wa Burundi ambao wanazihitaji hizi dawa, kuna namba ya simu hapa nitakutajieni, iko Burundi, ambao tayari kuna mtu yuko nazo, utampigia na atakupa kwa bei ya shilingi 20,000 20 kila dawa moja insha Allah. Utasikia namba ya simu hii hapa.
Wakazi wa Burundi, dawa za miti saba, Khaizarani, Annabati Munawara pamoja na dawa za Alquwatul Asli zote zimeshafika Burundi. Kuna mtu yuko nazo, tunakupeni namba yake ya simu. Watu wa Burundi, mtaongea na huyo mtu, hizo dawa mtazifuata kwake. Namba ya simu ya mtu wa Burundi ambaye kwamba na dawa ni hii hapa, ni 72 14 86 36. Watu wa Burundi, endapo mtahitaji dawa hizi Quwatul Asli, mtahitaji miti saba mujarrab, miti saba mujarrab, mtahitaji Khaizarani, mtahitaji Annabati Munawwara, Quwatul Asli, basi utawasiliana naye huyu mwenye namba hii, ndio ambaye kwamba tumempatia hizi dawa aje nazo na yuko nazo na ameshaingia tayari Burundi. 721 48 636. Nyinyi wenyewe mnajua si mnaanzaga kwa sifuri, si mnaanzaga na nini, lakini hiyo sisi huku tunaisoma kama hivi +257. Sisi tunaisoma hivyo huku Watanzania namba hii tunaisoma +257, yani jumlisha alafu 257 alafu 72 14 86 36, +257 72 14 86 36. Hiyo ni namba ya watu wa Burundi. Watu wa Burundi mkihitaji dawa zimeshafika huko, na gharama yake mtanunua katika kila dawa mtanunua kwa shilingi 25,000 ya Kitanzania. 5,000 utaongeza ya usafiri mpaka kukufikia hapo zilipo. Kwa hivyo ni shilingi 25,000 za Kitanzania. Na Quwatul Asli 25,000, Annabati Munawara kila dawa utanunua kwa shilingi 25,000 ya Kitanzania. Kwa hivyo mtapiga hesabu mjue ni kiasi gani, lakini Annabati ni shilingi 15,000. Annabati 15,000, Khaizarani 15,000, lakini Quwatul Asli 25,000, Miti saba mujarab 25,000. Dawa za 15,000 ni Annabati Munawara pamoja na Khaizarani, zingine zote ni 25,000. Miti saba mujarabu 25,000, Quwwatul Asili 25,000, Annabati Munawara 15,000 na Khaizarani 15,000. Mtamwona nazo idada inaitwa Niegena. Niegena jina lake, mtamuona huko na yeye atakupeni. Kwa mtapiga namba 721 48 721 48. Hii namba imekaaje? Ngoja tuitazame vizuri inshallah. Wakati mwafaka nikawaonyesha namba ni hiyo hapo kwa watu wa Burundi. Hebu itazame vizuri.
Naam, nafikiri watu wa Burundi wameshaipata namba yao ya simu ambayo mtaweza kuzipata hizi dawa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atukutanishe tena. Kumbuka ABALQAASIM Online TV imeongeza vipindi vyake sasa hivi. Kipindi hakijabaki tu hiki kimoja cha kuelezea hadithi tu, bali kuna kipindi kimeongezeka kinaitwa kipindi cha Je, uchawi upo? Sasa hivi kinaitwa hivyo. Kipindi hichi kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku. Lakini siku ya Jumapili tunakuwa na dua za live YouTube, dua za live. Kila watu wenye madua yao, wenye mashaka yao, wenye mazonge yao, basi Jumapili huwa tunafanya dua za live. Lakini tutaongeza na kitu kila Ijumaa baada ya salatul asri tutakuja na mawaidha mbalimbali, mada mbalimbali. Tutakuwa tunaalika mashehe mbalimbali. Hizo ni mada za kijamii, hazitahusiana na mambo uchawi wala mambo ya majini wala mambo ya madawa. Zitakuwa ni mada za kukumbushana dunia yetu na akhera yetu. Siku ya Ijumaa baada ya salati al-asri kutakuwa na mada mbalimbali. Baada ya alasiri au baada ya maghrib tutaangalia muda utakavyokuwa unaturuhusu. Kwa sasa mimi sina la ziada, bali nikwambie tu chukua maji yako ndugu yangu, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kuifanya dua maalum kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutatulie matatizo yetu ambayo yanatuzonga kwenye maisha yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako na tufanye dua hii ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahmani. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fukudani, takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami sio kama bulbuli, asiwe uso wa ndimu, furaha kwa kila hali. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada, takabal hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa na halua. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwage mwage mwilini mwako. Tutakutana katika episodi inayofuata. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira.